Na mwingine anasema please, niulizie pesa ya zaka naweza kuipeleka kwenye nyumba inolelewa mayatima. Shoga yangu mmoja kachukua mayatima 40 na kitu, nimewaona mwenyewe, wanahitaji msaada wa futari na nguo zaidi. Jawabu ni kwamba kama nilivyokuambia mara nyingi, kama mnasikiliza, kwamba mtu hapewi zaka kwa sababu yeye ni yatima kwanza, eh? Bali anapewa zaka kwa sababu yeye ni Muislamu maskini. Lakini ikiwa ni yatima na akawa na sifa hizo, Muislamu maskini, basi yeye anastahiki zaidi. Kwa hivyo hawa mayatima hawa ikiwa ni maskini kama wanavyosema hapa anahitaji, basi ni aula kupewa wao zaka. Kwa hivyo watapewa zaka hawa mayatima, watanyuliwa mahitaji yao kama kawaida, madamu wao ni maskini. Ikiwa ndani yao kuna mchanganyiko, basi watahusishwa wale ambao kwamba nini tu, wale ambao kwamba ni maskini tu watahusishwa, kwa sababu wengine kama ni mayatima wanalelewa pengine hapo kupata ile care tu, uangalifu, lakini pengine watu wao wana mali zao, kwa wazee wao, na wanaletewa mahitaji yoyote. Hawa hawatoingia katika zaka. Kwa hivyo zaka watapewa hao mayatima ambao kwamba ni maskini. Kwa mujibu wa maelezo yako hapa, hawa ni maskini, wanahitaji wana mahitaji mengi ikiwemo mpaka nguo zaidi. Kwa hivyo watapewa hawa. Wallahu tabaraka taala a'lam wa ahkam.